Yeah, so kama ulivyosema tuko kwenye ni runway yetu tunaelekea uchaguzi
Tunaelekea uchaguzi ndio.
Yes.
2020, lakini chaguzi za serikali za mitaa kama
Za mitaa.
Yes.
hivi.
Yes.
Tuambie bro, na harakati zako, au sio, zilivyo?
Yep. Mm. Eh. Eh.
Tunakuona sana kwenye majukwaa ya kiserikali sasa hivi.
Eh. Yes.
Je, plani za kugombea maybe au
Mimi niseme ukweli, 2010 niliombwa kugombea ubunge, 2015 niliomba kugombea ubunge, na sasa naomba kugombea ubunge kuliko muda wote ule.
Ndio.
Yani sana, yani na mimi bahati nzuri naomba kugombea ubunge na watu wenye wa matabaka mbalimbali, wako viongozi, wako watu wa vyama mbalimbali, wako viongozi wa dini, wako wananchi wa kawaida, watu wanaamini ndani yangu kuna bonge moja la kiongozi.
Yeah.
Yeah.
Na mimi binafsi sio mpenzi wa siasa.
Okay.
Ndio.
Yani sio shabiki wa siasa sana.
Okay.
Lakini ninatamani kweli kuwa kiongozi, lakini sasa huwezi kuwa kiongozi paka uingie kwenye siasa.
Uingie kwenye siasa yama.
Yeah. So itakapofika muda nadhani nitatangaza hadharani sasa kwamba jamani, sasa naingia huku. Haitakuwa ya kujificha ficha au nini. Lakini pia nikiingia kwenye siasa, focus haitakuwa kile ambacho watu wengi wananihamasisha kukifanya. Watu wengi wananihamasisha kufanya kugombea ubunge. Lakini mimi nikiingia kwenye siasa haitakuwa, inaweza kuwa njia kama daraja, lakini ninafikiri kwa sababu ninadhani kama maono yangu yote ambayo nayafikiri mimi kichwani hayawezi kutimia kama nikiwa mbunge tu.
Ndio.
Pengine nikiwa rais ndio yanaweza katimia.
Oh,
Sio, umeelewa? So kama nitaingia kwenye
yeah.
Mheshimiwa Rais, yeah.
siasa nitakuwa yani siku kisikia nimeingia kwenye siasa, naomba ujue tu kwamba yani ninaelekea kwenye kuwa rais wa nchi.
Yeah.
Kwenye kuwa rais.
Nice one.
Yani kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kuniingiza kwenye siasa.
Tuongelee kwenye huu uchaguzi kuelekea, wasanii wanajaribu kutafuta namna za kujisogeza kidogo na vyama ili kuweza kujipatia hela ya kula,
Yeah.
Hakuna kitu kibaya ambacho nachukia mimi kama msanii kutaka kwenda kupiga kampeni kwa sababu ya kupata kipato.
kuperform na
Hiyo kitu mimi inaniumiza sana. Mimi mwaka 2015 ndo kwa mara ya kwanza nilipiga kampeni ya kujitolea. Nilimpigia kampeni Mheshimiwa Lowassa akiwa yuko CCM, wakati alipoenda kutangaza Monduli, alipoenda kutangaza Arusha, alipoenda kutangaza nani, niliperform kwa mara ya kwanza kwenye jukwaa la
Ndio. Ndio.
La
CCM.
Ndio.
CCM, yeah.
Na kwa sababu nilikuwa naamini kwamba nilikuwa naamini ndani ya Lowassa.
Ndio.
Nilikuwa naamini yeye kama yeye kama mwanadamu. Alipotoka CCM pia mimi nilienda naye kule alikokuwa ameenda.
Ndio.
Na nilizunguka nchi nzima mimi uchaguzi
Yeah.
Ndio.
wa mwaka 2015. Sisi tulikuwa tulipo. Sasa mimi nilifanya hivyo kwa sababu gani? Nilifanya hivyo kwa sababu ya imani. Waogopa sana kitu kinaitwa imani. Sasa wewe ukienda kumpigia mtu kampeni kwa sababu akulipe hela, hivi unaweza kulipwa shilingi ngapi kwa ajili ya kuwauza wananchi wangapi ambao wanakuamini wewe? Sio, umeelewa?
Yeah.
Unachukua shilingi ngapi itakayotosha kuwauza watu ambao wamekupenda, wanakuwa wamekusupport kila siku? Ni shilingi ngapi inayotosha kuwauza hao watu? Kwa hiyo kwangu mimi naamini hivi, mtu atakayeenda kwenye
Yeah. Kugombea au kujiweka karibu na vyama.
I mean kujiweka karibu na wanasiasa sio kitu kibaya.
Vyama.
Katika kila chama kuna watu wazuri sana.
Yeah.
Na katika kila chama kuna watu wabaya. Usiende kwa sababu ya tension ya hela.
Ya hela, yeah.
Nenda kwa sababu ya tension ya kwamba kiongozi huyu kwa kweli katutoa hapa, kafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Au huyu anaweza kufanya hiki na hiki na hiki. Lazima uwe na maono na kiongozi unataka kumchagua.
Yeah.
Lazima umdadavue pia kiongozi unataka kumchagua. Lazima umchuje wewe mwenyewe binafsi ndio umwamini. Sasa ukimwamini, kwa sababu kumbuka imani yako wewe sio ya kwako peke yako.
Yeah.
Imani yako wewe inabeba imani za watu mamilioni huko nyuma.
Za watu, yeah.
Sasa usije ukauza imani za watu wengi huko nyuma kwa sababu ya mkate wako wewe.
Yeah.
Ya hicho mimi ni vizuri kwenda kushiriki kwenye masuala haya kwa sababu tunataka sana vijana waingie kila sehemu. Kwa hiyo ni vizuri wasanii kushiriki huko.
Waingie.
Subscribe MCL Digital.